Kumbe ni mbaya, ulininyenga nyenga ukanionyesha mapenzi ya uongo. Kumbe ni mbaya, ukanifanya nichukie, niyachukie mapenzi. Kumbe ni mbaya, ukanipaga na mimba kakushinda kamia ka udongo. Kumbe ni mbaya, mama sorry, naomba nisamehe. Moyo kukosa kukujua mapema, shida zingenipita. Na ulaumu moyo kukubali kuwa na wewe, sasa nateseka. Zangu hisia zinanitesa, nimebaki na maumivu. Nilivumilia hata kuteseka, eti kisa nataka mbivu.
Hello?
Samahani, nimerudi jioni kutoka Bagamoyo,
Ah, okay.
nikachelewa kukupigia simu, ila kesho kuna sehemu naomba unisindikize,
Sehemu gani tena?
itakuwa surprise.
Sawa.
Aya. Joyce, mama sijui akirudi kesho atanikuta.
Unaenda wapi tena?
Naenda Kariakoo. Kwa nini una subira?
Time tu. Acha nikupe nafasi kwanza. Wewe nikiwa na wewe, sioni hatari kugairisha kitu cha aina yeyote ile.
Asante. Najisikia niko peke yangu.
Hivi unafikiri kwa sasa hivi tunaweza kufika nyumbani saa ngapi?
Sijajua.
Kuna kitu ninachokiwaza zaidi ya muda wote kuwa na wewe. Sio poa, umejua kunitembeza. Naona umechoka sana. Tuelekee geto kidogo kapumzike. Twende basi.
Kuna sehemu nawahi, nitarudi baadaye.
Baadaye kwa nini? Kwa nini tusifanye sasa hivi?
Baadaye nitakuja.
Sure.
Yes.
Hebu jaribu kunipromise.
I promise.
Kabisa.
Yes.
Basi mimi sina mambo mengi kwa sababu kuna muda huwa na enjoy sana ninapokuwa karibu na wewe. Unanifanya nijisikie ni mwanaume ambaye mwenye furaha mno. Sioni mwanamke wa kukulinganisha na wewe. Kila wakati, kila saa unazidi kunivutia na kuona kama ni mwanamke mpya sana. Nakupenda. Yeah, I mean. Okay. Yeah. Sawa. Okay. Okay. Sawa, sawa.
Life mambo. Poa.
Vipi? Unafahamiana na huyu?
Namfahamu. Ni rafiki yake na mtoto wa shangazi yangu.
Hii inaitwa michezo ya bata. Kuku haiwezi hata kidogo. Hivi vitu hivi utakutana navyo geto hivi. Hii hapa unaileta huku alafu unaipitisha huku alafu unaifanya hivi.
Umeanza vituko vyako. Yaani unanifurahisha sana. Yaani wewe.
Vitu fulani hivi amazing sana.
Joyce, Joyce yuko wapi?
Sijui.
Mimi nasikia tukaja jana, sijamuona, asubuhi naamka simkuti. Kwani kaenda?
Sijui chochote mama.
Mwanangu, mbona mnataka kunichanganya hivyo? Hivi shule kweli mtamaliza kwa mwenendo huu mnaenda?
Kwani tumefanya nini mama?
Joyce mwanangu, hebu zingatia masomo yako. Wanaume wapo kila siku na kila siku wanazaliwa wapya wazuri kushinda hao walio. Hebu mzingatie masomo, mmalize masomo kwanza. Yaani mama, mimi yaani nazingatia masomo kuliko kitu chochote. Yaani mimi na wanaume ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani mimi mambo hayo sina kabisa.
Odi.
Karibu.
Naona mama na binti yake mmetulia wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Baba, karibu.
Asante. Joyce mambo. Asante. Mama, mimi nimepita tu hapa mara moja, nimekuja kuwasalimia. Ila nilikuwa na maongezi na Joyce mara moja binafsi.
Hamna shida.
Joyce, twende. Hey, leo unajivuta sana nini? Oh. Nazeeka mapema, mtoto bado mdogo.
Na wewe maongezi gani hayo private?
Shoga yangu unawaka waka kama vile unaogea nje. Kwanza Royce yupo?
Nyie leo mbona siwaelewi? Kila mtu Royce, Royce, Royce. Mama katoka kuniuliza sasa hivi. Jamani, mimi sijui alipo.
Kwani si mnakaa naye nyumba moja, unakosaje kujua?
Haya bwana. Kwa hiyo kama tunakaa nyumba moja ndio akitaka kutoka nimuulize. Anaenda wapi au? Si mtu mzima yule.
Tuachane naye, sije ngombe tu kilichonileta hapa. Huyo Royce nimemkuta huko na boyfriend wako Frank. Tena sio kama nimewakuta kama mashemeji, yaani inamaanisha nimewakuta katika post kabisa ni wapenzi. Wana mahusiano.
Hivi rafiki yangu unaanza kuchanganyikiwa?
Mimi nachanganyikiwa.
Frank huyu huyu, Frank wangu mimi. Wewe sio mzima wewe. Frank hawezi kufanya huo upumbavu wewe.
Ninachoongea namaanisha. Yaani nimeshuhudia kabisa Lois yupo na Frank. Nachokuomba, chunguza, utapata jawabu. Kama unamwamini haya, kama umwamini shauri yako, lakini mimi nimealeta shoga yangu upo.
Kivyovyote lazima nikaonane na Frank sasa hivi.
Ni mbaya, ulininyenga nyenga ukanionyesha mapenzi ya uongo, kumbe ni mbaya, kanifanya nichukie, niyachukie mapenzi, kumbe ni mbaya, ukanipaga na mimba kakushinda kamia ka udongo, kumbe ni mbaya. Mama sorry, naomba nisamehe. Moyo kukosa kukujua mapema, shida zingenipita, na ulaumu moyo kukubali kuwa na wewe, sasa nateseka, zangu hisia zinanitesa, nimebaki na maumivu, nilivumilia hata kuteseka, eti kisa nataka mbivu, sababu tu tumbo umelivunja pendo, unitaki tena we haya tu tumbo umenibwaga, umeniacha kilomba, sababu tu tumbo umefanya mpaka nyumbani waniseme vibaya tu tumbo mama sorry, naomba nisamehe.